Akili ndogo hupenda sana kuongea kuliko kusikiliza. Werevu hufungua masikio na kufunga mdomo. Kama umewahi kupika maharage, chukua hili litakufungua sana kifikra. Kila kitu tulichopewa na Mungu kina maana kubwa katika maisha. Wapumbavu, narudia tena, wapumbavu peke yao ndio hufikiri maharage ni kwa ajili ya chakula tu. Kabla ya kuyapika maharage, huwa tunaanza kuyachambua. Yaliyo mazuri yataoshwa na kupikwa. Mabovu yatatupwa jalalani kwa kuwa hayana uzuri wa kupikwa ili yaliwe. Ajabu ni kwamba mvua ikinyesha, yale uliyoyaona ni mabovu hayafai kuliwa, ukayatupa jalalani, yataota. Utakuwa umesahau kuwa ni wewe uliyeyatupa pale. Utayatamani, utajisemea moyoni, haya maharage yangekuwa yameota pembeni ya jalala ningeyavuna, lakini jalala litakufanya usiyavune. Ndivyo wanadamu walivyo. Leo huna maisha, mambo yako yamekwenda mrama, utatengwa. Lakini siku Mungu akishusha mvua ya neema kwako, atakutamani tena yule aliyekuwa akikutenga. Dhambi ni kama jalala. Unapomtupia mwenzako mabaya, naye Mungu akaamua kuyageuza hayo mabaya yako kuwa mafanikio yake, nafsi itakusuta pindi utakapohitaji kumrudia tena kama rafiki. Katika nchi ya Misri aliwahi kutokea gavana mmoja. Huyu alitengwa na ndugu zake zaidi yako wewe, akauzwa kama mtumwa ili akafie huko. Mungu alipomnyeshea mvua ya baraka, alipanda vyeo kutoka utumwa mpaka kuwa gavana. Mtu huyu aliitwa Yusufu. Kaa ukijua kinachokuumiza ndicho kitakachokufanya kuwa imara tena. Usikate tamaa. Asante kwa kunisikiliza. Unapoendelea kutafakari haya. Mtunzi Peter Toga, Simulizi Dry Jani.
Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine.